Alright. Wanasema hakuna gari la laki, kwa hiyo usiache kupendeza.
Halo.
Mabibi na mabwana, ni time ya page namba 2 kwenye countdown ya Amplifier. Millard Ayo hapa pamoja na Frida Amani, Clouds FM, The People Session. Jioni kama hizi ni jioni amazing zilizotaradadi. Tunasikika kutokea 88.5 Dar es Salaam. Habari zenu Morogoro 88.7.
Ndio.
Habari zenu pia Mpanda, Katavi. Habari zenu pia Bukoba 104.1.
Oh yeah.
Hivi ushawahi kwenda Bukoba?
Yeah.
Ushawahi kwenda?
Zamani sana nilikuwa mdogo.
Eh.
Nilikuwa mdogo sana lakini labda na mwaka mmoja miaka miwili. So ni I don't know ni sawa nikisema nimeenda au sijaenda sababu sikumbuki pakoje.
Yeah, ndio yale mambo hata ukiwa mtoto unasema eti ulishawahi kupandaga ndege? Eh, niliwahi kupanda nikiwa mtoto. Ah, wewe bana wewe.
Nilikuwa mtoto. Mm.
Haujapanda bado?
Ah, nimepanda lakini sina kumbukumbu. Yaani wewe kwamba nimepanda ndege utotoni ukatae. Vipi? Nimepanda, I just don't remember.
Okay.
Sijapa experience ambavyo napaswa kupa experience sasa hivi. Si unajua sasa hivi kwa mfano mi Dar es Salaam ukiniuliza nina experience nao kubwa sababu nimepajua.
Yeah.
Arusha ukiniuliza nitakwambia hivyo, Singida nitakwambia.
Yeah, basi Bukoba ni moja ya sehemu ambazo mimi nazipenda sana.
Nasikia panavutia sana.
Panavutia sana.
Mm.
Ngara, Bukoba, ni Kagera, yani kwa ujumla panavutia. Napenda ile milima milima na nini. Ah, amazing.
Eh.
Amazing. Lakini pia hata love ya watu wake pia ni love moja kubwa sana.
Mm.
Wanaweza wakalikimbilia gari lako mpaka wakashangaa. Hey, hey.
Eh. Nice.
Yeah, big love man, big love.
Kuna mama yetu nimesahau kidogo alisema Bukoba ni kama Brazil.
Kwamba
Yaani pana kama umeshaenda Brazil ukienda Bukoba itakuwa ni same feeling.
milima milima nini.
Eh, beauty.
Bukoba yenyewe pia wanaziwa. Brazil wana bahari, Rio de Janeiro.
Mm.
Amazing.
Noma sana.
Yeah.
Oh yes, basi Dar es Salaam tuna mengi.
Sawa. So wiki iliyopita tulikuwa tuna discussion moja hapa nzito sana. Kama unakumbuka Yahya, Frida.
Mm.
Tulikuwa tunazungumzia je, pale ambapo unapata matatizo kwenye ndoa ama kwenye uhusiano wa kimapenzi hata kama bado hujafunga ndoa, ni sahihi kuwaambia watu matatizo yako?
Mm.
Kuambia watu wanaokuzunguka, wanaweza kawa marafiki, wanaweza kawa ndugu na wengine. So tulisema tungependa kuwa na mtaalamu wa saikolojia.
Yeah.
Yeah, sasa leo tunaye kwenye page namba 2. Anasema ndugu husuluhisha mtazamo na sio tatizo. Ehe.
Sante.
Nina mifano hai ya ndoa zilizovunjika kwa jambo dogo sana baada ya kushirikisha ndugu. Mwanasaikolojia na mtaalamu wa tabia kuhusu je, ni sawa kushirikisha ndugu amejibu hayo. So wiki iliyopita tulikuwa na ile gumzo. So wanasema the scientific study of human behavior.
Mm.
Kwa Kiswahili utafiti wa kisayansi wa tabia ya binadamu, ambayo kwa neno moja huitwa saikolojia, unasema hisia na mtazamo ni vitu ambavyo binadamu huzingatia sana kwenye kila na kile anachofanya.
Mm.
Kwa mujibu wa mwanasaikolojia maarufu aitwaye John Saikolojia, anasema watu wa pembeni husuluhisha zaidi mtazamo na sio tatizo, huku hisia zikibaki kwa wahusika wenye tatizo, na hapo ndipo shida inapoanzia.
Hello.
Mwanasaikolojia John anayo mifano hai ya wateja wake, kwa sababu anakutana na watu kila siku awasaidie kusuluhisha, ambao ndoa zao zilivunjika kisa tu kushirikisha ndugu katika jambo dogo sana la kifamilia.
Mm. Mm.
Unaposhirikisha ndugu au mtu mwingine, unaondoa ule usiri na privacy ya mtu, na unapokuwa umeondoa usiri mtu, dhana ya mtu huona kwamba anadhalilishwa.
I see.
Lakini jambo lingine kwamba elewa, unaposhirikisha ndugu wa ndugu hata siku moja hawajawahi kusuluhisha tatizo, wao husuluhisha mtazamo na mahusiano yao walionao na huyo ndugu. Kwa hiyo hata maamuzi yao yatakuwa si sawa, yanakuwa bias, kwa sababu hawawezi kuelewa kina cha tatizo. Zaidi watajua huyu ni ndugu, uzoefu wake, mila zao, desturi zao na matazamio yao kwenye hayo mahusiano. Lakini pia uelewe kwamba ndugu hawajawekeza kwenye mahusiano, kwa sababu unapoona kwamba watu wanasuluhishana, Zipo pande ambazo zimewekeza kwenye hayo mahusiano. Sasa unapomshirikisha ndugu, hana anachopata wala anachopoteza. Kwa hiyo kule kuwa na maamuzi yaliyo sahihi si sawa. Lakini tunaelewa kwamba unapopeleka jambo kwa ndugu, maana yake ni kama vile umelipa mwendo wa kulisambaza katika. Nikupe mfano mmoja, kesi moja. Watanisamehe wateja wangu, ni kwamba ilikuwa changamoto kwenye ndoa, na ilikuwa ni masuala tu ya chakula, kupika, kurudi usiku, anafanya kazi harudi mapema, mwanaume akawa ile hali haipendelei sana. Sasa kwa sababu hapa Dar es Salaam yupo na akamwona dada yake mke wake, anaweza akamshirikisha kumweleza kwamba hali hii ya mke wake ikoje na kadhalika. Kwa hiyo aliinuia, akaona ni mtu mzuri, wako karibu, anafahamiana, na akaenda akamshirikisha, kweli naomba msaidie mke wangu ambaye ni mdogo wako, kweli jambo fulani hili la kurudi usiku na hivi mambo ya chakula nyumbani kwa kweli halijakaa vizuri, na nimejaribu kuzungumza naye mara kadhaa, lakini naona kama hanielewi. Naomba basi, kwa sababu wewe umemlea, umefanya nini, unaweza kumsaidia. Dada yake alivyoona amepokea, akaona amepokea vizuri, hili nitalikaa shemeji, hamna shida, mimi nitalifanyia kazi tu, mimi yule na mudu na kadhalika. Lakini sasa kilichotokea baada ya dada mtu kwenda kwa mdogo mtu, anaenda kumwambia, yamemshinda mume wako mpaka kuja kuniletea mimi, kwani hilo na lenyewe si chakula, nalo la kuja kunieleza mimi. Sasa mke mtu anaporudi nyumbani, dada na mke wake anamwambia mume wake, umeenda kuyaanika, umeenda kujidhalilisha, amekuona huna maana, huna dharau. Sasa kaka anadhani, anafikiria inakuwaje, inakuwaje? Sasa akaona hawezi kukaa nalo, akaenda kumuuliza dada mtu, mbona imekuwa hivi, mbona hivi? Akasema mbona mimi nimefanya vizuri tu na nini na nini. Dada mtu anatoka hapo anaenda kwa mke wa mtu, anaenda kumfurumua, kwa mimi nimekuja kukwambia ukaniambie sijui nini, na mwanaume hana mdomo, hana nini, hana kikoromeo. Mimi ninavyozungumza na wewe, ile ndoa sijui imeondoka na mafuriko gani tayari. Kwa hiyo unaona kwamba ndugu hawana, kwanza ni wanafiki. Mimi nikusihi sana mtu ambaye uko kwenye changamoto za ndoa, ndugu achana nao, ni wanafiki, na unafiki wao sio wa dhamira, unafiki wao uliko kwa sababu ya hali halisi ya kwao walionayo. Lakini pia hata wanasaikolojia, mimi napenda, mimi niko kwenye ndoa, ni mkufunzi wa ndoa zaidi ya miaka 12 sasa, jimbo kuu la Dar es Salaam. Ni kwamba hata wanapokuja wanandoa kuomba tunavyosema counseling ya kwenye marital issues, lazima uwe makini sana, usitengeneze mazingira ambayo ya kuona kama mtu anadhalilishwa. Kuna kitu tunaita amygdala, kwamba unapoona, unaposikia, kinachofanya kazi cha kwanza sio tafsiri ya kwako wewe, ni tafsiri ya kihisia. Kwa hiyo pale mtu anapoona kwamba amedhalilika, anadhalilishwa, haoni kwamba amepewa nafasi, badala ya kufanyia kazi lile ambalo mnalidhani ninyi litafanyika, kinachofanyika ni ile hisia yake aliyochukuliwa nayo imedharaulika, imenyanyasika. Na ndio maana katika masuala mazima ya mafunzo ya ndoa, mafunzo katika kazi, tunafundisha kitu kinachoitwa interpersonal communication, namna gani ya kuzungumza. Niseme tu kwamba katika mawasiliano ya usuluhishi wa migogoro, siku zote anza na wewe. Sema mimi najisikia hasira, mimi najisikia huzuni, mimi najisikia kitu fulani kwa jambo fulani lililofanyika. Usianze kwa kumdhalilisha mtu, kumwambia wewe 1 2 3. Hapo kitakachofuata sio kile ambacho mnatarajia kukisuluhisha, bali kile kitakachofuata ni kile ambacho hisia imekileta. Na katika ndugu hawana usuluhishi wa jambo, huenda kwa mitazamo yao, imani zao, hisia zao na matakwa yao walionayo katika masuala mazima ya hayo mahusiano. Ugomvi wa chama kimoja huwezi kupeleka kwenye chama kingine ukadhani kwamba watakusaidia. Zaidi watakwambia huwezi, madarakani hufai, tupishe na sisi tuonyeshe makubwa yetu ambayo tunaweza kuwasaidia wananchi. Ni John Saikolojia, asante.
Sikia hapo?
Katisha.
Show kali.
Katisha sana.
Kwa hiyo sisi tunachopanikia ni mtazamo. Hisia original zinabaki kwa wale waliobaki nazo na ndo zinaharibu shughuli. Halo. Kama mlivyosikia ndugu ni wanafiki, mjitahidi kabisa.
No.
Mimi naamini, yani nimemuelewa sana mwanasaikolojia Frida, na ambacho nakiona, kama unaona unataka changamoto ndogo labda iliyotokea kwenye ndoa yako Unataka iishe na maisha ya ndoa yaendelee, basi pambana kuimaliza mwenyewe.
Yeah.
Lakini kama unatafuta sababu ya kuvunja ndoa yako, ichukue ile changamoto kawashirikishe ndugu.
Peleka kwa ndugu. Mchezo.
Kwa sababu kwanza unajua hauna uhakika ni kwa kiasi wao ndugu wanaitazama ndoa yako wewe kwa mtazamo upi. Sababu hiyo ni kitu cha kwanza. Wengine tangu zamani hawapendi ile iwepo.
Hawajai kufurahia kwamba huyo mwanamke uliomuoa au huyo mwanaume aliyokuoa. Sasa huwezi ukaenda ukawaambia kitu kidogo alichokufanyia wakakiona kidogo.
Kabisa.
Yaani they can never be positive with that.
Kabisa.
Lazima tu wa mind.
Mnaweza mkatoka pale wenyewe Frida mmesameheana, mko happy, lakini ndugu anasema Frida anateseka sana kwa kweli.
Na wataishi nayo.
Ile ndoa Frida haimfai kabisa.
Sisi tulikuambia kutoka mwanzo kwamba huu mwanaume ni tiatia maji, hawezi kusaidia chochote. Ukalazimisha. Ona sasa hivi anakutesa na hana hela.
Baada ya siku
Yaani mambo yanakuwa yanajaza.
naona sasa hapo sababu hata zile ambazo mwanzoni zilikuwa hazikuonekana zitaanza kuzungumzwa. Utaanza kuambiwa mimi nilijua watu wa kabila fulani wale hawajui kukaa na mwanamke wale. Zitaanza hizo.
Afanyi kazi huyu.
Itaanza hapo tuna hoja nyingi ambazo zote hazikuwepo mwanzoni, na pengine hapo unaweza kukuta ndoa ina miaka 10. Sasa unajua ndani ya miaka 10 haya yote hayakuonekana, yamekuja kuibuka baada ya tatizo moja kulitoa ndani likapelekwa kwa ndugu. Kwa hiyo namuunga mkono mwana saikolojia asilimia zaidi ya 300.
Usiri sio dhambi pia.
Asilimia zaidi ya 300,
Usiri sio dhambi. Yaani if una kitu chako wenyewe mkaki experience nyinyi mkakifix, haiwezi ikaleta shida hivyo.
Yeah.
Usihisi kama kila unavyoambia watu inakusaidia. Saa nyingine inazidi kuharibu zaidi.
Yeah. Bana, hiyo ni page number 2 kwenye Amplifier.
Oh yeah.
Millard Ayo hapa, Frida Amani pale.
No.